Watu wa Mungu, kuna taarifa nimeipokea hapa imeniumiza sana kiukweli. Kuna mama amenitafuta akaniambia, Cherry, mimi nimeishi na mume wangu kwa miaka 10 na sikuwahi kufahamu kama yeye ni mviu, na tulikwenda kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi na daktari akatuambia sisi wote ni wazima. Kumbe daktari alikuwa anajua kwamba mume wangu ni mviu na hakuniambia, alinificha. Ila huyu dada amekuja kugundua baada ya mume wake kutoka masomoni nje na kurudi na afya mbaya sana. Ndipo hapo akaanza kuuliza kwamba imekuwaje umekuwa mwembamba namna hii, umepungua, una mtu ulikuwa na kilo 80 ghafla umekuwa na kilo 40, what happened? Ndo katika kuhangaika huku na kule akaja akagundua alidanganywa. Kumbe watu walikuwa wanajua yule askari ni mviu, maana mwanaume alikuwa ni askari, na walikwenda kwenye hospitali wakapima, yule mama akafichwa kwamba mume wake ni mviu. Na nasikia ni tabia ya hiyo hospitali. Hiyo hospitali nasikia iko Geita, inaitwa Kanyala, kitu kama hicho, nafikiri sijakosea. Hivi inakuwaje dokta ambaye umesomea udaktari leo hii unataka kuhatarisha maisha ya mtu kwa sababu tu ya vijisenti vidogo vidogo? Hivi mnawezaje kufanya vitu kama hivyo? Why? Kwa nini uhatarishe maisha ya binadamu mwenzako kwa sababu tu ya, oh my God. Waviu, niko hapa kuambia hivi, kama unaishi na maambukizi yako ya virusi vya ukimwi na ukafikiri kuambukiza watu wengine kutakupa amani kwenye maisha, I'm here to tell you, unaona the way nilivyo mzuri na glow, huwezi kuwa kama mimi, kwa sababu mimi sijaambukiza mtu yoyote maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sina nafsi inayolia juu yangu kwamba Cherry kaniambukiza maambukizi ya virusi vya ukimwi, haipo. Kwanza nisingeweza kuja mitandaoni kusema ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa nini umwambukize mtu mwingine maambukizi ya virusi vya ukimwi wewe? Hata kama wewe umeambukizwa, samee, sahau. Hivyo ndivyo utakavyopata amani. Kwa kuwaumiza wengine hautapata chochote. Utaishia kuteseka, utakuwa kichaa, utatukana watu mitandaoni, utadhoofika, utakufa kwa aibu. Basi. Na nyie watu ambao hamna maambukizi ya virusi vya ukimwi, acheni kuamini watu kwa macho jamani, nimeshasema sana. Usimwamini mtu, nenda kapime naye, hata kama amekuoa miaka mingapi, hata kama mmeishi miaka mingapi kwenye ndoa, go and test with that person time to time. Watu wa Mungu, tusipofanya hivyo maambukizi yataendelea kuwepo, yataendelea kuwepo karne na karne, vizazi na vizazi. Na madaktari kama hawa jamani, waachishwe kazi, wafukuzwe. Tunaomba serikali itusaidie. Sisi tunapambana kuondoa maambukizi ya virusi vya ukimwi, kumbe wengine wanapambana kuyaeneza. Halo, hapana. Du. Haya jamani, mimi ngoja niende. Nawapenda sana. Stay safe and bye bye.
Kwa huduma ya visima vya kisasa, karibu kwetu Castanet Water Technologies, Water Well Drilling. Tunachimba visima virefu, tupo Tarime mjini, Zakafiri. Tupigie kwenye 0745 019 213 au 0769 547 409.
Watu wa Mungu hawayuni, niko hapo kuwakumbusha tu. Sikukatazi, enjoy, furahia sikukuu yako, furahia likizo yako, furahia mapumziko yako. Enjoy, mpe huyo mbaba staili zote, mbinue huyo mwanamke vile ambavyo unajisikia, lakini usisahau kujilinda. Sawa mtoto mzuri, hamu ya siku moja isikufanye uje kutumia vidonge for the rest of your life. Mimi kama mviu nawakumbusha tu, sio rahisi kutumia ARV, sio kitu kirahisi. Niko hapa ninawapa huo ushuhuda. Mnaongea na mtu mwenye experience ya miaka 14, unaenda mwaka wa 14 huu. So chill, tumia kinga, jilinde. Shauri yako, mimi niko hapa nitakushauri. Nawapenda sana, stay safe and kwaherini.